Naitwa Deus Kibamba, ni mwalimu na pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Nimeangalia uchaguzi nchi 40 sasa. Kwa hivyo nina bahati ya kuweza kulinganisha. Tanzania ni moja kati ya nchi zina mwitikio katika ngazi ya ubunge, baraza la wawakilishi, udiwani. Mwitikio wake katika miaka ya karibuni umekuwa ni mkubwa sana. Sasa wako watu wanaweza wakasema kwa upande mzuri kwamba mwitikio ukiwa mkubwa basi tunasema ndio demokrasia yenyewe, kwa sababu wananchi wanapojitokeza zaidi na huko tuendako watajitokeza zaidi tena. Kwa mfano, atakapokuwa ameruhusiwa mgombea huru au mgombea binafsi, watu watajitokeza sana, na basi watu wakijitokeza wengi ndio unapata fursa nzuri ya kuchagua katika wagombea hao 10, 15, 20, basi unapata fursa ya kuchagua. Siku za nyuma kulikuwa mwitikio haukuwa mkubwa sana, na wagombea wengi walikuwa wanajisikia sifa ikiwa amekuwa mgombea mwenyewe anayepita bila kupingwa. Lakini baada ya mahakama kuwa imetengua suala linaloita kupita bila kupingwa, basi naona kwamba mwitikio umezidi kuongezeka, kusudi kila mahala lazima watu wawe wameshindana ndio wameshinda. Lakini kuna upande mwingine wa sababu. Sababu nyingine ni kwamba ubunge, udiwani, baraza la wawakilishi, nafasi za kisiasa zinaonekana kuwa na unono wa hali ya juu. Hii nayo ni mojawapo. Ukisoma kwa mfano sheria ya mishahara na mafao na posho za wabunge na mawaziri, utaona hakuna nesi wala daktari wala msomi mwalimu ambaye amepewa mfuriko wa posho na mshahara kama wao. Kwa sababu hiyo, watu wengi wanaondoka kutoka kwenye nafasi za kitaalamu, watu wanaondoka mawizarani, watu wanaondoka kwenye tasnia nyinginezo, watu wanaondoka kwenye uandishi wa habari, watu wanaondoka kwenye sanaa, watu wanaondoka kwenye mziki, wanakwenda kugombea nafasi za kisiasa. Na mimi nilikuwa nafikiri kwamba ingawa ina upande mzuri unaosema watu wamechangamka, lakini upande wa pili ni kwamba kwa kusema ukweli, ule unono wa kazi za siasa kwa Afrika basi unaweza kuwapelekea watu wengi zaidi wakakimbia udaktari, unesi na kazi nyinginezo wakaenda kwenye siasa. Kwa hivyo ukiniuliza sasa inapaswa kufanya nini, nadhani kunahitajika kutazama masuala ya mishahara na posho za wanasiasa kama wabunge, madiwani, wawakilishi, huko tuendako zisiwe zinapangwa na wao wenyewe. Kwa sababu kwa mfano hii sheria ninayokuambia, sheria ya mishahara na posho za wabunge na mawaziri, sheria imepitishwa na wao wenyewe wabunge. Kwa hivyo huko tuendako itafaa kama labda tume fulani inayoshughulikia utumishi wa umma, sababu uwaziri ni utumishi wa umma, ubunge ni utumishi wa umma, baraza la wawakilishi ni utumishi wa umma, itabidi wawe wanapangiwa haya mambo ili isifikie mahala kunatokea mgongano wa kimaslahi. Unapitisha kwa sababu we mwenyewe unapanga kugombea. Kwa hivyo ukipigania sheria iongeze viwango au sheria iongeze zile tunasema aina za posho, basi unapigania kitu ambacho we mwenyewe utakuja kufaidika nacho. Na nilikuwa nafikiri kwamba pia yako maeneo ambayo hayatakiwi kabisa kulipwa. Kwa mfano hiki kitu kinaitwa mfuko wa maendeleo ya jimbo umekuwa ni shida kubwa sana. Mfuko wa maendeleo ya jimbo umepelekea waheshimiwa wabunge wao wenyewe wanapata tabu sana. Mimi nimepita sehemu ambazo mheshimiwa mbunge amejaribu kununua mifuko 200 300 ya simenti, akataka kutengeneza barabara kwenye mlima mmoja. Barabara hiyo hata pikipiki haiwezi kupanda, na tayari imeshatumika pesa. Barabara hiyo pikipiki ikiwa imepakia abiria, wakipanda wanapinduka, wanarudi upande wa abiria. Kwa hivyo imetengenezwa chini ya viwango, imetengenezwa pasipo kufuata utaalamu. Kwa nini? Mbunge na mjumbe wa baraza la wawakilishi hana mainjinia, hana wataalamu wa aina yoyote. Wataalamu wote wako halmashauri, wataalamu wako kwenye taasisi kama TARURA, TANROADS na kwingineko. Kwa hivyo mfuko wa maendeleo ya jimbo kwa kweli unatakiwa usiendelee kupewa pesa kwa wabunge. Pesa zote za maendeleo zipewe kwenye idara za serikali ambazo zina wataalamu. Kwa hivyo hili ndio jambo nilikuwa nasema huko tuendako, mfuko wa maendeleo ya jimbo kwa mfano unaonekana kama ni moja ya rushwa tu, kwa sababu Ukimpa mbunge mfuko wa kutekeleza maendeleo, kujenga barabara, kujenga sijui kitu gani, maana yake anaingia kwenye mgongano na halmashauri, anaingia kwenye mgongano na TARURA, anaingia kwenye, na hana uwezo wa kutekeleza kwa sababu wataalamu, mainjinia na nani hanao. Kwa hiyo anatumia mafundi mchundo. Mafundi mchundo wanaweza kusababisha barabara ikajengwa ambayo magari yatapinduka, pikipiki zitapinduka, na kadhalika na kadhalika.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hawa wote waliojitokeza ni kwa sababu ya maslahi binafsi na sio kwa maslahi ya umma?
Nafikiri mpaka kufikia hapo wengi mpaka sasa kinachowasukuma ni, na wengine hawajui hata ni shilingi ngapi inalipwa, lakini wanaposikia na kumuona mbunge akishapata tu kwamba ile amekabidhiwa cheti cha ushindi wa ubunge, hali yake inavyobadilika ghafla, ndio wengi wanasema ngoja twende tukaone, tukachungulie huko. Na nafikiri kwamba sehemu kubwa wanataka ile hadhi, kwa sababu mbunge ukishachaguliwa kwa mbunge, hadhi yako kama ulikuwa mkulima imeshaisha, unakuwa una hadhi ya kidiplomasia, unakuwa unaweza kuagiza mizigo pasipo kulipa, una msamaha wa kodi katika karibu mishahara yako na posho zako zote umesamehewa. Na naposema zote ni nyingi, kuna aina nyingi, kuna posho kama aina 5 ambazo wanapokea: posho ya mafuta, posho ya kazi, posho ya vikao, posho ya safari, posho ya jimbo, posho ningeweza kutaja hiyo orodha mpaka ukaona kwamba kwa nini watu wanapigania nao waende wakapate hizo utitiri huo wa posho. Kwa hiyo utitiri wa watiania unalingana kabisa na utitiri wa posho zinazopatikana.
Unadhani nini kinapaswa kufanyika ili kuondokana na hali hiyo?
Anafikiri kwamba tutahitaji upande wa wananchi. Wananchi wanahitaji waamke. Ziko nchi katika zile nilizotembelea na kuangalia uchaguzi ambazo zimefanya suala la mafao ya waheshimiwa wabunge, madiwani na mawaziri limekuwa ni suala la kikatiba. Kwa hivyo kuna chombo maalum ambacho kinakuwa kinapanga stahiki za wanasiasa. Ukiacha stahiki zikawa zinapangwa na wao wenyewe bungeni, baraza la madiwani. Kwa mfano posho nyingi kwenye baraza la madiwani ni suala la wao wenyewe kukaa na kuamua. Sasa ingawa madiwani wao hawana posho nyingi sana, ndio maana unakuta madiwani hata ambaye ni diwani hivi sasa anakuwa anatumia udiwani kama ngazi ili apande awe mjumbe wa baraza la wawakilishi au mbunge. Na hii naona kwamba ni jambo zuri kwa upande mmoja, wanajitokeza wengi, lakini upande wa pili ukiuliza kwa nini wanajitokeza, utaambiwa kwamba wanafuata masilahi makubwa ambayo hayalingani na kazi yoyote nyingine hapa Tanzania. Ndio maana utakuta hata wale ambao ni mwalimu labda wa chuo kikuu naye bado, au ni daktari bingwa wa upasuaji, naye anatamani aende akawe mbunge.